Ya vikundi vya wakulima nchini Kenya limeimarisha maisha ya akina mama na wakulima kufungua biashara zao za kibinafsi na kujiendeleza kupitia njia ya michango ya benki. Taarifa hii imetayarishwa na Polycarp Ochieng.
Kwa wanakijiji wa kaunti ya Migori ni furaha aina yake, huku kila mmoja akishikilia mbuzi na ng'ombe wake kama ishara ya kuvuna walichokipanda. Vikundi vya kina mama vikiwa mstari wa mbele kupongeza juhudi za shirika la Send a Cow lililoonyesha ubora wa michango na faida ya baadaye.
I'm very happy with this project of Send a Cow, the SAC. Whatever they have done, so far they have changed our life. That is the thing that they have done so far. They have taught us various techniques, how we can plant vegetables, how we can plant bananas, and in the name of, or in the process of doing all those, as we learn, we also teach our neighbors so that when we get food, we will not get them to steal whatever we've planted.
Mimi ni mwanachama wa kikundi hiki cha Liondo Women Group. Nashukuru sana hawa watu NGO yenye inaitwa Send a Cow. Walitupata kaa tulianza kikundi hii tukiwa wachache sana. Tulianza tu kidogo kidogo kaa kupanda mboga hivi, walituonyesha namna ya kupanda mboga kwa njia mbalimbali, tukaendelea, na kwa wakati huu tumenunua hata hizi ng'ombe zenye mnaona, tutapatia kila mmoja wetu, hata ingawa ni chache. Tunaamini kuwa baada ya siku chache kila mmoja wetu atakuwa na ng'ombe.
Kulingana na Fanuel Ashembi, afisa wa shirika la Send a Cow Kenya, jitihada zao zimefua dafu kutokana na kujitolea kwa washirika wa vikundi mbalimbali.
Kulingana na shirika la Send a Cow, mara nyingi huwa tunaanzisha kikundi kutoka chini, tunawafundisha kulingana na nguzo 12. Kwa mradi wa mbuzi, wanachama hizi vikundi zenye tuko nazo ni vikundi vitano, na kila kikundi kina wanachama 20. Na kwa vile kila kikundi kiko na wanachama 20, kila kikundi imewezeshwa kununua mbuzi 20. So kwa ujumla leo tumepeana ama wamepokea mbuzi 200 kwa ujumla.
Mradi huo wa mchango wa vyama tofauti utawezesha wafaidi kuimarisha maisha na kujikimu kutokana na hali ngumu ya uchumi.
Uongozi wa Raila Odinga utatayarisha njia ya uongozi kwa